Hii ni K News habari.
Ana kesi ambayo inamkabili ambayo imefunguliwa na jeshi la polisi, lakini bado haijafikishwa mahakamani, na tuhuma ambazo zinamkabili ni uhaini. Uhaini ni kosa kubwa ambalo halina dhamana, liko kwenye kifungu cha 39 cha sheria za kanuni za adhabu sura ya 16 marejeo 2022 sheria za Tanzania. Lakini ana kesi nyingine ambayo inamkabili ambayo ni malalamiko ya mwanasheria mkuu wa serikali kwenye kamati ya maadili ya kamati ya nidhamu na maadili ya mawakili. Kwa katika mashauri yake yote hayo mimi ndio ninayemtetea. Lakini bado kwenye hii kesi ambayo ni ya uhaini yuko yeye kaunganishwa na Mdude Nyagali Chadema. Siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili majira ya usiku saa 2 usiku, saa 12 mpaka saa 3, saa 4 usiku, wote wawili Mdude Nyagali pamoja na Boniface Mwabukusi walikuwa wameishachukuliwa maelezo ya onyo, isipokuwa kwa Mdude ambaye alikataa kutoa maelezo. Alisema yeye atatoa maelezo akiwa akifikishwa mahakamani, lakini bado alikuwa kwenye mgomo wa kutokula. Baada ya kuchukuliwa maelezo, kibusara niliona kwamba siku sahihi ambayo, kwa sababu jambo lina maslahi mapana ya umma na umma unataka kujua hatima ya jambo hili, niliona ni busara kwamba kwa siku ya jana tunyamaze kimya, tuwape nafasi upande wa upelelezi na upande wa ofisi ya mashtaka kuleta kushughulikia jambo hili ili waone kama tuhuma ambazo jeshi la polisi linapendekeza kwamba ndizo kuna kosa la uhaini ambalo Mwabukusi kalifanya pamoja na Mdude watafikishwa, lina mashiko sababu wanaoenda kusensha kulichunguza hilo, kulifanyia ukaguzi na kuliandikia hati ya mashtaka ni ofisi ya mashtaka ya taifa ambayo ina wataalamu, ni wanasheria. Idara ya polisi ni ya ukamataji na upelelezi. Kwa hiyo siku ya jana imepita, lakini hata siku ya leo naona sasa ni muda wa saa 7 unaelekea saa 8. Kuna uwezekano mkubwa kwamba haya mashtaka leo wasiletwe mahakamani. Kuna uwezekano mkubwa kwa sababu muda nao umekwenda sana. Lakini cha kusikitisha ambacho nimekuwa nakipata kutoka kwa jeshi la polisi ni manyanyaso dhidi yangu. Yaani ninashangaa, sheria inaniruhusu mimi kuonana na mteja wangu. Alafu kubwa zaidi ni kwamba sihitaji kuonana naye nikiwa peke yangu. Nataka kuonana nao wateja wangu nikiwa akiwepo na askari, lakini ambaye yuko anakuwa amepewa zamu kwa wakati huo, lakini nimezuiliwa. Na cha kushangaza, wengine wanaruhusiwa. Kuna wanasheria wanaruhusiwa, wanakwenda wanaona. Kwa maana yake kinachofanyika ni kwamba jeshi la polisi, hasa changamoto iko kwa OCD wa kituo cha OCD wa wilaya Mbeya, jiji la Mbeya. Lakini pia nimemshangaa OCS, mimi sijawahi kufanya naye kazi hata siku moja. Kwa OCD najua ana hulka hiyo. Saa nyingine anaamua, anaweza kawaka, lakini baadaye akatambua kwamba alikosea, lakini huyo na msamehe. Lakini kwa OCS kunizuia mimi kulala mteja mtu ambaye sijawahi kufanya naye kazi, huyo ni dhahiri nimekuja kugundua kwamba anapata maelekezo kutoka kwa OCD. Na nikiwa naondoka hapo, toka jana nimezuiwa kuona nao, toka siku ambayo wamewachukua maelezo, lakini leo, jana nimezuiliwa mara mbili, leo nimezuiliwa mara mbili kwa sababu kulikuwa na nyaraka ambazo mteja wangu alitakiwa azisome na aridhie kama tunaweza tukaendelea na process ambazo kwenye kamati ya maadili, lakini nimezuiliwa. Nimeamua kuziacha tu pale, amesema nimwachie nyaraka atasoma. Sasa ni nani ataweza kuniambia kwamba kujiridhisha kwamba ni yeye mteja wangu alizisoma na ni yeye mwenyewe aliweza kufanyaje kutoa mapendekezo yoyote ambayo, kwa sababu naye ni wakili, mapendekezo yoyote ambayo anataka yawe kwenye kazi yake, lakini na mimi kumshauri kulingana na hali halisi ya jambo husika, kwa sababu mimi ndio niko na access na library, yeye hana access na library, hana simu, hana library pale ndani, anategemea kutoka kwangu, lakini nimezuiliwa, ila wanaruhusiwa watu wengine. Cha kushangaza, shangala apigiwa simu na mtu wa kawaida kabisa, naambiwa kwamba Boniface amemuelekeza nifanye kitu fulani na fulani na fulani kwenye nyaraka yake, mtu ambaye hajui hata sheria.
Sasa kulikuwa na shida gani ya kuniruhusu mimi kuongea naye na tushauriane? Na kwa namna yote mimi sijavuruga upelelezi wala sivurugi upelelezi kwa sababu hayo ni mashauri mawili tofauti. Kwa hiyo ni hila ambazo zinafanywa na jeshi la polisi, hasa OCD wa jiji la Mbeya. Na kuna mapendekezo kwamba tulete maombi ya kumtaka aletwe mahakamani. Okay, sawa, ipo hiyo haki ya kumtaka aletwe mahakamani. Unaweza ukaiomba mahakama itoe amri ya kwamba aletwe mahakamani. Lakini kwa wakati huu, kwa taratibu, kwa jinsi kutoka uandaaji wa nyaraka mpaka usajili na mpaka zile assignment zifanyike, kwamba hii nyaraka, maombi hayo yaje yasikilizwe lini, ya kuwataka jeshi la polisi au mwanasheria wa serikali, mwendesha mashtaka wa serikali awalete wateja wangu mahakamani. Naona mlolongo utazidi kuwa mrefu. Zaidi zaidi niendelee kutoa wito kwa jeshi la polisi lijaribu kutenda haki. Lijaribu kutenda haki kwa wateja wangu, lakini pia lijaribu kuheshimu kazi za watu, lijaribu kuheshimu taaluma za watu. Na hii ni tabia binafsi ya OCD wa jiji la Mbeya. Na niseme kitu kimoja ambacho nimewahi kuexperience kutoka kwake. Huyu ana chuki binafsi sana na watu ambao ni wakosoaji wa serikali. Aliwahi kukiri mbele yangu kwamba hao wateja wako nao waleta hao wapinzani hao wa Chadema, nitakuja kuvunja miguu yao, nitakuja kuvunja magoti yao. Aliwahi kukiri. Quote me. Aliwahi kukiri mbele yangu akijiapiza kufanya hivyo. Kwa hiyo anayoyafanya wala hata sishangae. Ni tabia yake, ni tabia yake. Nitapata nafasi ya kumhoji kama kweli leo amenipa nafasi ya kuongea na mteja wangu. Nimempata RPC. Hata RPC Bwana Kuzaga siku ya Jumapili naye alisikitishwa sana ni kwa nini mimi nazuiliwa kuonana na wateja wangu. Alisikitishwa na hicho kitendo. Lakini akasema kwa sababu yeye anashughulikia mkoa, ni jambo ambalo wanaweza kashughulikia. Lakini baada ya hapo ndio akaja afande RCO na utaratibu mwingine wa kuweza kumuona na kuchukua maelezo ulikuja kufuatwa, lakini baada ya vikwazo vingi sana. Toka mara ya mwisho ambapo mimi nimeonana nao. Lakini sasa hivi nikisema kwamba awali au anakula, yatakuwa ni maneno ya kuambiwa, kwa sababu mimi nimezuiwa sasa kufanyaje? Kuwaona. Kwa siwezi kuzungumzia sasa lolote juu ya kwamba wameanza kula au bado wanaendelea na mgomo wa kufanyaje? Wa kutokula, kwa sababu sijapata nafasi ya kuhojiana nao hata kuwauliza. Naathirika sana kwa sababu hata kazi zangu tu binafsi za mashauri mengine za wateja wengine zimekuwa zinapata ratiba ngumu kutokana na haya yanayoendelea, kwa sababu ni jambo ambalo lina watu wanalitakia majibu, na wanataka majibu kutoka kwa nani? Watataka majibu kutoka kwa wakili wake. Wakili wake anazuia kuonana na nani? Na mteja.
Hii ni K-News habari.